Jana majira ya saa 2 asubuhi nilipata salamu zilizonifanya niwe mnyonge sana katika siku yote ya jana na kunifanya nikumbuke mambo mengi sana. Rafiki yangu, mzungumzaji wangu mzuri sana Shihab kutoka kisiwa cha watu wa Zanzibar alinitumia taarifa kuwa Shehe Mayunga hatuko naye duniani. Nilishtuka sana. Katika imani na tunaamini kila nafsi lazima itaonja umauti, lakini salamu hizo kwangu hazikuwa nzuri kutokana mzee yule nilivyokaa naye kwa kipindi kirefu na tija niliyoipata kutoka kwake. Nitazungumza machache ambayo yanastahiki kuzungumzwa, yasiyostahiki nitabaki nayo. Lakini mwaka umeanza vibaya kwa kupoteza kisima cha maarifa, kisima ambacho nilikuwa nachota kila ninapohitaji kuwa kitu fulani sikifahamu, nikienda kwake nikipata bila shida yoyote ile. Nilimfahamu vipi Shehe Mayunga? Nitasema kwa uchache sana. Nilikuwa nikizungumza sauti ya Qur'ani, akanisikia. Huwa nikifanya vipindi huwa natoa namba za simu, akaniita nyumbani kwake Magomeni, nikaenda nyumbani kwake nikawa nazungumza naye, lakini alinipenda zaidi wakati namhoji maswali kuhusu tafsiri yake ya pili Mubin, nikimuuliza maswali mengi sana kwa muda mrefu, na alinipa nafasi pana ya kumhoji kuhusu tafsiri aliyokuwa anaiandika. Hapo urafiki wetu ukakomaa baina mimi na yeye. Ni mtu mzima msomi, na akinipa historia ya elimu yake aliyokuwa anasoma na mashehe aliyopitia. Vitu vitatu navizungumza kutoka kwa Sheikh Mayunga, na nimeumia kwa sababu ameisaidia 4A9 kwa kiasi kikubwa sana. Huyu Shihabu huyu ambaye alionipa challenge mimi, ambao ndio urafiki wetu mpaka leo, kisa ni yeye Mayunga ndio alinikutanisha mimi na Shihabu. Alimtafuta akamwambia, hebu wasiliana TR Msigwa, mdhamini TR Msigwa. Shihabu hakupinga kwa sababu ya heshima yake Sheikh Mayunga. Alitoa watu 50 akawalipia vipimo, akapanda ndege kutoka Unguja kuja Muhimbili na akalipa pesa hizo kwa sababu ya Mayunga. Mayunga ndo alimwambia msaidie TR Msigwa, na ushahidi huo ndo ulinifanya mimi nilipoitwa Ikulu nikathibitisha chimbuko ni Shehe Mayunga. Alimwamrisha Shihabu, Shihabu akawadhamini watu hao na tukapata ule ushahidi katika watu takriban 50 ni watu wawili tu ndo kiwango kilipungua, lakini watu wote virus waliondoka. Huyu ni Mayunga.